Mazee, ma transfers zimefanyika over the summer period, January. Number of clubs have bought in, but most guys wamekuja ni on loan, nini nini. But there's some key players who have been signed. Namely, tuanza na Man U. Man U brought in Brunofernandes.
Yeah.
How do you rate this guy? Sijui if you know, he used to play in Sporting Lisbon.
Mm.
Really wanted the move to Man U. £68 million.
Funny thing, by the way, big clubs zilikuwa zinataka huyu kijana, Barcelona, Real Madrid.
Kwa nini zilikuwa zinataka msee? Kwa wale, for people who don't know Brunofernandes ama portfolio yake, ni nini yeye hukuwaga nayo? Mimi najua tu ni midfielder.
Lakini tactically, hey, ni player, tactically huyu ni player mkali sana.
Mm. Hey, Mike.
Okay, ni midfielder. Akona touch poa, akona technique poa. Alafu akona awareness fiti na ile
Finish.
Vision, yeah.
tactically vile umesema ako sound, yani ni mtu wa, okay, ni kama in game coach yani.
Mm. Yeah.
Bas. Alafu unajua ni mtu anaweza cheza attacking midfielder, defensive midfielder.
Mm.
But then ako tu versatile yani na play yake.
Yeah. Mm.
But
Kama debut match yake actually alicheza kama defensive midfielder. Hakuchezeshwa huko number 10. Alikuwa ameletwa huku nyuma. But generally speaking, yenyewe msee ni mnoma. For the people who don't know Brunofernandes, man, he's an outstanding player.
Yeah.
Kitu inani impress most about the introduction of this segment ni vile mmesema huyu msee alikuwa anataka na Barcelona, Real Madrid, but for the love of the badge, for the love of the badge, for the love of Manchester United.
A lot of clubs. Oh, please. Oh, please.
And let me tell you, this goes on to the next signing.
Wachanga. Which love of the badge?
The next signing we're going to talk about, of course, still did the same for the love of the badge.
Yeah.
Utamreveal too in a few minutes. Me, personally, I like the Brunofernandes signing.
Yeah.
Kwa wale wanakuanga fantasy, of course, this is going to be a topic later.
Yeah.
Brunofernandes came to the EPL and the price in fantasy, he's worth 8 million pounds. That shows he's a quality player because there's so many other players like Traore, saizi si yeye ndo anavuma EPL in the midfield, but he's worth 5 point something million.
Yeah. Yeah.
Ni 5 ama ni 7? I think ni 7 something.
No, he's actually worth 5 point, yeah, 5.
Ni 5.
Juzi nilikuwa nikimake hizo transfers and everything, ni msee ako worth 5 point.
Yeah.
So my point is, ukiona msee value yake imekuwa hapo juu na bado hata tujaona akicheza, it only means he's a very, very good player.
Yeah.
So Man U, that hiyo ilikuwa such a good deal.
Yeah. Then the next player, very quickly, Odionighalo.
Yeah.
Will he really step in and fill the void by Marcus Rashford, who's injured?
I think huyu msee ataleta tu play tofauti sana na Rashford. Juu huu ni box to box striker, unaona? Atoke kwa box akimbie huku. Ama defend huku, ataenda huku afunge, unaona?
Hii ni box box ama ni poacher? Mimi naona he's more of a poacher.
Alafu angalia alafu wacha hata na Rashford, huyu Ighalo.
Oh, unasema Rashford.
Ighalo.
Ighalo mwenye defensively ni msawa, ata defend na pale set piece ata defend. Huku mwenye utampata kwa attack, utapiga cross, ako kwa box.
Au kwa box.
Ako kwa box. Always ako kwa box. Alafu yake ni one touch, anajiwekea ball, finish. Yeye ana mambo mingi. Hiyo ndio siri yake. I think at improve player Manchester hapo mbele kidogo.
Yeah.
Juu sasa tuseme apatiwe Rashford nje, apatiwe nani? France.
Martial.
Martial nje.
Martial. Yeah.
I think atakuwa na kazi rahisi sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So Ighalo ndo nilikuwa nasema utamintroduce in a few minutes.
What the
Ni fan wa Man U. We Mike, imagine as an Arsenal fan, and even to the viewer, if you're a fan to the club that you're supporting, of course, and you get the chance to play for your club, man, there's nothing you won't do just to make sure your club wins.
Oh, please. Yeah. Yeah. Are you sure he didn't leave China because of what is going on right now?
But he's getting paid good money in China. And he came to United, I think, amekuja on loan ama?
Yeah.
Alikuja leo, lakini bado analipwa the same do.
Because,
Yeah, no, it's the same amount.
The same amount
Yeah.
I had players were looking to leave China, those who are now contracted in China, like walikuwa wanataka kuenda, like Paulinho, there
juu.
Yeah.
were rumors that they wanted to leave after the outbreak of that virus.
But I'm just wondering, are leagues in China still going on with the outbreak of the virus?
That's also what I'm wondering.
Because I'm thinking, if the leagues are not going on, I think the players are already outside the country.
Yeah.
Na I think they outside, juu by the way, ligi iliisha, I think iliisha.
Wametulia tu kama league imekuwa held. Yeah.
Yeah.
Iliisha, yeah.
So hiyo ndo maana Ighalo si ati amekuja juu ya, the catastrophe that's going on in China. Yeah, but it's also a good signing, but
For the love of the badge.
Lakini pia hiyo ni kitu ya consider. Kuangalia mambo ya juu eventually si atafu kurudi.
Yeah.
Yeah.
Season ikianza. So I think aliona, acha niende na hii movie ya kwanza ya Manchester.
Yeah. Yeah.
Acha nicheze cheze huko alafu
But the real question is, is he really going to term?
Hey, that was just an option. Yeah.
Did Man U make a good signing ama ilikuwa a bit shaky ama they were desperate wakaleta tu mse?
Mi naona it's a bit of a desperation because Right now, the needs of Man U are so huge, but enyewe, let's also be honest, they've been unlucky with injuries. Yani, the most important players are going down. Pogba going down, Rashford going down. Then there are ineffective players who need the important players for them to shine. Akina Martial, for some reason, are the ones who are still there.
Yeah, true.
So kuna now our fellow East African Mbwana Samatta aliingia kule Aston Villa.
Lakini unajua Aston Villa ilikuwa inahitaji striker. Bado ilikuwa inahitaji striker sana mbaya.
Na ubaya.
Yeah.
Wako na mama pale wengine wote wako nao wako sawa. Walikuwa wanahitaji tu finisher. Hakuwa na finisher.
Hata Grealish hakuwa anatosha.
Grealish ni ataki
Midfielder.
Au midfielder, yeah.
midfielder, yeye si striker. Walikuwa wanahitaji striker na shida hapo kwa box tu. Ana rom rom tu hapo kwa box.
Yeah.
Hiyo ndo alikuwa na luck. I think hiyo ndo alikuwa na luck. Hata sasa tunaona player imeanza kuimprove.
Yeah.
Alikuja tu na impact.
Now he's scored a goal already.
Unaona?
Yeah.
Yeah.
Did you see Tanzanians watching Samatta on his debut? Like, kwa stadium, a whole village, those guys are just seated down.
A whole village. A whole village.
I mean, that's proper support. Yeah.
Nilisikia Mbwana Samatta alikuwa anaambia Tanzania wenzake, tafadhali msio mkatukana wenzangu kwenye timu langu. Hapo alikuwa anasema ati Grealish mpumbavu wako mpatia pass. Sasa akamwambia wewe nyamaza wewe Samatta.
Yeah.
Iko kitu kingine funny hapo Twitter, but anyway, we are happy and we are proud to see a fellow East African. He's the second East African, sindio, to play in the Premierleague after Victor Wanyama.
Yeah. Yeah.
Yeah, the second year.
Yeah. So we are happy and proud. We support Mbwana Samatta. Thank you so much, man. Tanzania tuko pamoja. Na Eliud Kipchoge si wa Tanzania, ni wa Kenya. Alikuwa amefanya blunder hapo.
Wakamchukua Kipchoge nini?
But anyway, I think those were the major, unless any of you have seen any other transfer business that might be pivotal.
Let me tell you, one thing that really struck me in the January transfer window is Chelsea, they had, for the longest time, they were crying out the transfer ban to be lifted.
Yeah.
They were saying, hii ban itolewe so that we make signings. That's why we're not performing.
Yeah.
Once it was lifted, they didn't make any signing, a single signing. So I failed to understand that one.
Funny thing, Lampard alipatiwa 150 million ya
Yeah.
Yeah.
kutumia.
Ama nataka...
Hakutumia.
150 mil.
Lakini ya kutumia, lakini I think madili zao ziligonga tu ukuta.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Si ati wako wanajaribu, walikuwa wanajaribu kusaini watu zikakataa tu.
Yeah.
Maplayer wanakataa tu kwenda huko.
Yeah.
But one player for me who I feel, if this guy went to this club, Haaland, Manchester, if he was in Man, are you seeing the destruction he's doing at Borussia Dortmund? That kid, first of all, let's talk, he has size. You know, for a striker, he's big, yeah? So he's physical. Number two, he has speed. Number three, at that young age, he's a prolific scorer. And he's only young, meaning he's not even at his full potential. Can you tell me? And then a healthy Marcus
Look at the league.
Lakini
Rashford,
Mike.
unajua nini?
you could even have sold Martial and you'd be good. Haaland, Rashford, ah, my goodness.
But do
Then Fernandes, nyuma na Pogba.
you think hiyo pressure yote ni proper kuwekelea a teenager?
Hi. Yeah.
Hiyo pressure yote ya Manchester.
Aye, that's how they do. Eh.
Ata flop. Angalia kenye DP alifanya, alikuwa na shine.
Eh.
Alikuwa na PSV.
Yeah, PSV.
Ndio akuja Manchester.
Oh, nani Depay.
Yeah.
Ah, man.
Unaona alikuwa na shine, alikuja pressure kuperform.
Yeah.
Kwanza amepatiwa namba kubwa kwa mgongo.
Yeah. Yeah.
Pressure kuperform number 7.
Number 7.
But hiyo pressure, I think at some point
Alafu 4
Yeah.
player kuja na adapt. Like Rashford, for the longest time he was the teenager who was carrying Manchester United. Hiyo time kulikuwa na crisis.
Yeah.
Alibeba na saizi unaona he scores at will. Time anajisikia tu atafunga.
Yeah.
anafunga kweli.
Mi kitu naweza sema about Haaland, also look at the league. Bundesliga ndio ni ngumu, but it's not like EPL.
It's not the same, yeah.
I don't think angeperform hivyo kama angekuwa EPL. Hata kama angekuja kwa Manchester City, it would not have been that easy ati per game lazima toke na brace ama hat-trick. Yeah.
Lakini I think pia aliangalia gameplay ya team. Juu unajua Manchester sasa hivi huwezi sema ni timu ya kucheza kucheza kucheza
That's a very important
Yeah.
kucheza, unaona?
point, man.
Si kucheza. Lakini angalia BVB venye iko. BVB wanacheza na striker wanawafeed.
Ah,
Yeah.
Striker wote wameenda BVB wameperform.
it suits him.
Angalia ule Alcácer, angalia Batshuayi kwa huko.
Paco Alcacer.
Wote walikuwa wanafunga kwa game,
Yeah.
Yeah.
wanafunga tu. I think pia gameplay ya team ina matter sana kwa striker.
Yeah.
Haaland alisema the only reason anaenda huko BVB, it's because he wants to participate in the Champions League. Your stuff iliniuma as a Manchester United fan. So me, Haaland, by the way, this is a message from me to you, very personal.
Yes.
Aki walai acha tuone kama mtashinda. It's that simple. It's not that easy. But anyway, on to the next signings.
Yeah. Anyway, I think for me those are the major signings, more or less. So if you feel what signing for you made the major impact in this January, remember you can tell us on the comment section hapo hivyo. We appreciate your comments, we appreciate your love, and we appreciate your feedback. Share, subscribe, And check out for more content.